Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naam, tumerejea tena mara baada ya kupata break kidogo na burudani. Mwanzoni umeweza kumsikia Crazy King GK yeye akikwambia sister sister, lakini baadaye ukaisikiza SMS ya kwake Barnaba ambaye yuko pamoja na Lina. Moja ya ngoma ya kidogo si sana kama ni ya zamani, lakini inaishi kwa sababu ni wale ambao walitendwa wanakutana na hizi SMS na nini na nini. Unajua bwana, sasa ndio mambo yanakwenda. Sawa, nilikwambia baadaye baadaye tutakuwa na wageni na tayari wageni wangu wamekwisha ingia ndani ya studio zetu tayari. Watu kutoka ZRB wamekwisha ingia humu ndani ambao tutakuwa tunazungumza nao. Mwenzangu ni Fatma Al Mohamed ambaye kidogo anakwenda kupata chai kidogo na nini, lakini baadaye atarejea hapa. Nikwambie tu kwamba wewe pia unayo nafasi ya kuweza kushiriki na sisi hapa kupitia nambari yetu ile ile ya 0715968968 ambayo tutaweza kuweza kuwasiliana na sisi kwa SMS, lakini pia kupiga simu yako. Ninaye humu ndani Bwana Makame Hamisi Muhammad ambao tayari wamekwisha ingia ndani ya studio zetu. Makame, mambo yanasemaje?
Mambo poa, mambo safi kabisa.
Ungesogea kidogo hapo kwenye sauti yako.
Asante, asante.
Lakini pia ameambatana na Biraya Suleiman Abdullah, yeye ni afisa elimu kwa mlipa kodi. Huyu Makame Hamisi, yeye ni meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi ambao leo tunazungumza kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, ambao wameendelea kukukumbusha kwamba swala la kulipa kodi ni jambo ambalo Mzanzibari unatakiwa ujivunie, ujifaharishe katika kulipa kodi, kwa sababu kulipa kodi sio adhabu. Jivunie kulipa kodi. Makame, leo hatuna mengine, tutazungumza kuhusiana na umiliki wa vyombo vya habari.
Naam. Vyombo vya moto.
Ungesogelea maiki yako kidogo kwa sababu nikupate vizuri. Sawa.
Naam, asante.
Umiliki wa vyombo vya moto.
Sawa sawa, vyombo vya habari.
Unajua tena vyombo vya habari na nini, sio bana. Kwa nini mmekuja na kampeni hii ya umiliki wa vyombo vya moto? Hii vyombo vya habari imenikaa kweli kweli.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai, lakini pia kuamka wazima na tukafanikisha miadi yetu hii ya kwamba asubuhi hii tukutane na hadhira ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kupitia mawimbi haya ya Zenj FM.
Zenj FM, kituo bora cha matangazo hapa Zanzibar.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru hilo. Lakini cha pili ni kwamba tumesema tunakuja kuzungumzia suala hili la umiliki wa vyombo vya moto. Kama tunavyofahamu kwamba kila kitu kwanza kina mwenyewe.
Sikupati vizuri Hamisi hapo, sikupati vizuri
Tunasema kwamba kila kitu kina mwenyewe na lazima kimilikiwe.
hapo sasa. Sawa sawa.
Hapo unanipata sasa. Kwa hivyo kila kitu lazima kimilikiwe, kina mwenyewe. Na huyu mwenyewe ambaye anacho sasa hivi basi awe ni mwenyewe kweli na asiwe tu kusema kwamba namiliki mimi lakini sio cha kwake. Lakini pamoja na hayo ni kwamba tumegundua kuna wimbi kubwa la watu ambao wanamiliki vyombo vya moto lakini kisheria sio wamiliki halali wa vile vyombo, kwa sababu wanalaza kwao vile vyombo, wanatumia katika safari zao na hapa na pale, lakini sheria haiwatambui kama wao ndio wamiliki halali wa vile vyombo. Na yote haya yanakuwa yamesababishwa na nini? Ni baada ya kununua, aidha umenunua kutoka kwa kampuni fulani ama umenunua mkononi kwa mtu fulani. Baada ya kulipa pesa, hujali wewe kubadilisha jina lililokuwemo kwenye kile kikadi ama kile kigamba cha umiliki wa kile chombo. Badala yake ukisha kutoa pesa, ukapewa ufunguo wa gari yako au pikipiki yako, Vespa yako, huna habari tena.
Huna habari tena.
Kwa hivyo hii ndo sababu tukasema hapana, lazima tuende na hii kampeni sasa. Kila mwenye chombo arudi aangalie kwenye kigamba chake, aangalie, je, hiki kigamba kinasoma jina langu? Na tutanabaishi kwamba iwapo kwenye kigamba hakusomi jina lako na we umeshalipa pesa kwamba hiki chombo ni changu, basi hicho chombo sio chako kisheria na muda wowote unaweza ukakikosa.
Nitakuja kwako Bwana Hamis, Makame Hamisi Mohamed, yeye ni meneja uhusiano huduma kwa mlipa kodi. Nije kwako dada Raya Suleiman ambaye wewe ni afisa elimu kwa walipa kodi. Moja ya kitu kikubwa ni kwamba watu wanakuwa hawana awareness ama ufahamu ya umuhimu wa kulipa kodi.
Ndio.
Kwa hawa ambao wamiliki wa vyombo vya moto, mnawaambiaje katika elimu kwamba chombo cha moto ni haki yako, umetoa hela yako, lakini umiliki wake pia kisheria unatakiwa? Mnawaambiaje nyinyi watu wa ZRB?
Kwa upande wa wamiliki wa hivi vyombo vya moto tunachoambia kwamba wafike Bodi ya Mapato Zanzibar kwa lengo la kuweza kubadilishiwa umiliki.
Fatuma, hebu weka kidogo.
Kama alivyozungumza hapo meneja uhusiano na huduma kwa mlipa kodi, kuna athari kubwa ambazo zinajitokeza iwapo mmiliki wa chombo cha moto amenunua gari yake kwa thamani kubwa. Kwa mfano amenunua gari yenye thamani ya milioni 10, milioni 20 mpaka milioni 200, lakini utakuta kadi ya umiliki wa vyombo vya moto inasoma kwa jina jingine. Kwa hiyo kwa usalama wake kwa kile chombo binafsi anatakiwa afike Bodi ya Mapato Zanzibar kwa lengo la kuweza kubadilisha huu umiliki. Na taratibu za kuweza kubadilisha huu umiliki ni rahisi sana tu, wala hazichukui muda.
Kabisa.
Almost ni masaa mawili hadi siku moja kwa ujumla toka process kuanza.
Toka process kuanza.
Kwa hiyo la msingi kuliko yote ni kufika ZRB. Kuna form pale ya kubadilisha umiliki, tunampatia ile fomu ambayo ina sehemu mbili. Kuna taarifa za mmiliki wa awali pamoja na taarifa za mmiliki huyu wa mpya.
Mpya.
Kwa hiyo baada ya kuchukua hii form anakwenda kwa mrajisi. Anakwenda kwa mrajisi wa mali pamoja na biashara, ambapo hii ofisi yake iko Tiba na Sheria pale. Baada ya kufika kwa mrajisi anapatiwa huu mkataba ambao atachajiwa 1% ya thamani ya chombo chake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iwapo Vespa ina thamani ya shilingi milioni 1, maanake yeye atalipia shilingi 100,000 ambayo ni 1% ya ile thamani ya Vespa. Baada ya
Hebu rudia hapo kidogo. Mfano wa Vespa inauzwa shilingi bilioni 1.
milioni 1, kwa hiyo atalipia 1% ya milioni 1.
Ehe.
Kwa hiyo iwapo gari ina thamani ya shilingi milioni 10, maanake atalipia shilingi 1% kwa upande wa mrajisi wa mali na biashara. Baadaye ya kupata ule mkataba, atarudi Bodi ya Mapato Zanzibar. Atarudisha ile fomu ambayo imekwisha jazwa pamoja na kopi ya kitambulisho cha Mzanzibari cha kwake yeye pamoja na yule mmiliki wa zamani.
Yaani hiyo ni kwa zile particulars ambazo anatakiwa awe nazo mmiliki.
Bila shaka
Ehe.
ni kitambulisho cha Mzanzibari cha mmiliki wa mwanzo pamoja na kitambulisho cha Mzanzibari cha huyu mmiliki mpya. Lakini vile vile ipatikane ile kadi original, kadi ya chombo.
Ya chombo.
Badala ya hapo, akisha kukamilisha hizo nyaraka kwa ujumla, tunambadilishia hiyo kadi ya gari. Na kwa upande wa ZRB, chaji kwa upande wa ZRB iwapo unamiliki gari ni shilingi 50,000. Lakini iwapo unataka kubadilisha umiliki kwa upande wa ZRB unachajiwa shilingi 25,000 tu. Huo ni utaratibu.
Haya, tarudi kwako Raya, nije kwa ndugu yangu kakaangu Makame, jinsi ambavyo tunatizama huu umiliki wa vyombo vya moto. Watu wengi sana wanachanganya kati ya umiliki wa vyombo vya moto na hizi aina ya vyombo vya moto, kati ya magari na hizi vyombo vyenye matairi mawili, magurudumu mawili. Hili la umiliki wake, kwa sababu kuna mwingine tu baba ipo pale Vespa nyumbani na anajua kukiendesha, hana tatizo, anaingia barabarani. Akikutana na ZRB nyinyi mnamwambia nini? Au anakutana na kitu cha aina gani katika ulimwengu ambacho hajawahi kukutana nacho?
Asante. Kwanza kwenye umiliki, ikiwa ni chombo cha maringi mawili, ikiwa cha maringi matatu, ikiwa maringi manne. Juzi kuna mwingine alikwenda mbali zaidi akasema, naona mnazungumza maringi manne, sasa gari yetu sisi zina maringi zaidi ya manne, kwa hiyo haihusiki. Kwa hivyo tunachokizungumza hapa ni vyombo vya moto vinavyotembea barabarani. Vyote hivi taratibu zake za umiliki ni zile zile, zinafanana na ni rahisi kabisa. Katika mfano ambao afisa elimu kautoa hapa, milioni 1 basi 1% ni 10,000.
Kitu ambacho unaweza, kwa sababu umetoa milioni au unaweka mafuta shilingi ngapi?
Unaweza unaweka mafuta ya shilingi ngapi kila siku?
Kweli ni unafikiri labda
Inawezekana kabisa. Kwa hivyo uliniuliza kwamba kuna mwingine yeye anachokijua ni kutia mafuta na kutembea nacho tu barabarani.
basi.
Haya ni makosa. Kwanza tunapotembea barabarani ni lazima chombo kiwe kimepitia katika taratibu zote za kisheria, kuanzia usajili wa kile chombo, lakini kiwe kimepasi, kwa maana ya kwamba kina ruhusa ya njia ambayo ni hai kabisa, ambazo ruhusa hizi hutolewa kila mwaka. Lakini kikubwa zaidi ni yule dereva ambaye atakuwa anakiendesha kile chombo, anapaswa kuwa na leseni halali kwa mujibu wa chombo ambacho anakiendesha. Kwa hivyo si busara na ni makosa tu kuwa kuna chombo umejifundisha tu mwenyewe kinyemela ukajikuta sasa unaweza ukaingia barabarani.
Kuna mambo mengi barabarani na inawezekana ukawa wewe ni sababu ya wanaosababisha ajali kule barabarani, iwapo kama utakuwa hujafuata sheria, kwa sababu kama chombo hakijapasi utakuwa unakimbia askari, lakini kama wewe utakuwa huna leseni utakuwa unawakimbia askari, na kikitokea chochote ambacho ni kinaelekea kuwa na ishara mbaya, wewe hutosimama bali utakimbia, ajali zitakuwa zinaanza hapo. Kwa hiyo cha msingi tufuate sheria. Kama ni dereva basi awe na leseni halali, chombo kiwe kimepasi, na tukirudi kule kwamba tuhakikishe basi hicho chombo kiwe kina usajili ama kinaonesha umiliki halali wa yule mmiliki wa sasa wa kile chombo.
Kwa kuongezea tu hapo hapo, labda athari ambayo inajitokeza iwapo mmiliki wa chombo cha moto atashindwa kubadilisha huu umiliki.
Ndio, karibu.
Sasa hivi kuna hili wimbi la uhalifu, watu wanaiba Vespa, wanaiba hivi vyombo tofauti vya moto.
Ndio.
Kwa hiyo iwapo utashindwa kubadilisha umiliki, wewe utakuwa huna instrument, tunasema huna zile nyaraka kisheria za kuweza kudai zile haki yako. Lakini iwapo kadi yako itasoma jina lako, maanake wewe kisheria utakuwa uko right kuweza kudai ile haki yako ya chombo ambacho kimeibiwa.
Sawa, msikilizaji, nimekuambia leo ninao watu kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, ambapo kwa hakika kabisa umeweza kumsikia Bi Raya Suleiman Abdullah, yeye ni afisa elimu kwa walipa kodi ambaye ameambatana na Bwana Makame Hamisi Muhammad, yeye ni meneja uhusiano na huduma kwa wateja. Leo tunazungumza umiliki wa vyombo vya moto. Wewe Mzanzibari, Mtanzania ambaye unamiliki chombo cha moto, je, unajua utaratibu za mpaka kuingia barabarani ni kipi ambacho unatakiwa kuambatana nacho ili uweze kuweza kupata ama usipate misukosuko endapo itatokea ajali, lakini pia hata kama umesababishiwa ajali, basi wewe pia utakuwa uko salama. Tunaangalia umiliki. Kwa nini Makame tunatizama sana umiliki na tutizame vitu vingine, masuala ya bima lakini na nini? Kwa nini hapa tunazungumzia hili la umiliki hasa? Kwa nini mliwalenga hawa wanaomiliki vyombo?
Kwa upande wetu tumesema tuzungumzie umiliki kwa sababu sisi ndio wasajili wa hivi vyombo vya moto. Tunasajili vyombo vya moto, lakini pia tunahusika katika kubadilisha umiliki kutoka kwa mmiliki wa zamani kuja kwa mmiliki wa sasa, lakini pia kutokana na zile athari zake, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema kwamba unaponunua alafu ukapewa gari lakini bado kwenye kile kigamba kukawa kunasomeka jina la mmiliki wa zamani, yule mmiliki anayo nafasi ya kufanya njama, kufanya hila, akaripoti sehemu akasema kwamba ile gari ni yangu, wamenidhulumu, wamenifanyia hila, wakaninyang'anya gari na mpaka kikadi bado kina jina langu. Akatakiwa kuthibitisha, akamwambia basi nendeni katika mamlaka husika, nendeni ZRB, bado mtakuta kuna jina langu. Wakilikuta kweli jina lake, wewe utakuwa huna pa kukamatia, kwa sababu ni kweli itaonekana usajili unaonesha wake na sheria inatambua usajili uliopo sasa au jina lililokuwepo sasa. Kwa hivyo tunajaribu kulizungumza hili la umiliki kwa sababu athari zake ni kubwa, la kushindwa kubadilisha ule umiliki kutakupelekea upoteze mali na fedha. Kwa hiyo kwa wale Waswahili tunasema utakosa moto na maji ya moto.
Na mwana moto. Mwana na maji ya moto.
Mwana na maji ya moto, sawa sawa. Kwa hivyo athari zake ni kubwa, lakini kwa nini hatuzungumzii bima hapa? Tunatarajia kwamba wenzetu wa mamlaka zinazosimamia bima nao watapata nafasi waje wayazungumze haya.
Sawa sawa, umemsikia Bwana Makame Hamisi, yeye ni afisa uhusiano kutoka huduma kwa wateja ZRB. Raya, mwanzoni afisa mahusiano, meneja mahusiano.
Meneja uhusiano, meneja bila shaka
Raya, ulikuwa mwanzoni ulizungumzia kuhusiana na bei ama utaratibu kiasi cha kubadilisha kutoka kwenye magari.
ndio.
Vipi kwa upande wa bodaboda na wenyewe wanatakiwa ama Vespa hizi kuhamisha ama kufanya, gharama zao zikoje?
Kwa upande wa Bodi ya Mapato Zanzibar, gharama za kubadilisha umiliki kwa upande wa bodaboda ni shilingi 25,000 tu, na wanapokwenda kule kwa mrajisi ni 1% ya thamani ya bodaboda. Kwa hiyo iwapo bodaboda thamani yake milioni 2, maanake kule kwa mrajisi atalipa shilingi 20,000. Kwa upande wa ZRB atalipa shilingi 25,000. Kwa hiyo kwa ujumla wake wastani kama shilingi 50,000. Kwa hiyo tofauti na dhana za wananchi kwamba kubadilisha umiliki kuna gharama, hapana, hakuna gharama yoyote. Isipokuwa mjini kuna wajanja. Mjini kuna wajanja.
Wajanja wapo, hawakosi wajanja.
Ukikaa ukijibweteka ukamtumilia mtu nibadilishie umiliki, lazima dalali atatia chake. Lakini ukiacha kazi, ukafika ofisi za mrajisi, ukabadilisha ule umiliki, Ukafika ZRB. Kwa hiyo kwa upande wa bodaboda almost kama ni shilingi 50,000 tu
Kwa ajili ya kuhamisha umiliki.
kwa ajili ya kubadilisha huo umiliki ZRB pamoja na mrajisi.
Aha. Nyinyi Raya, nyinyi ZRB mnakiri kwamba kuna wajanja. Hii mianya wajanja kupenya mpaka kukutana na mtu kumlubuni na kumlaghai, wakati mna dawati pale, mna madirisha pale, mtu akitaka kufanya uhamisho afanye tu uhamisho akiwa anajua kabisa anafanya kihalali.
Ndio.
Kwa nini kuna hii loop ya kuweza mtu kuingia na kufanya ujanja ujanja kimjini mjini wenyewe wanaita?
Kwanza kabisa tunakiri kwamba kuna hii changamoto ya elimu. Kuna baadhi ya wamiliki wa vyombo vya moto hawana hii elimu ya kutosha. Wana zile vile zana mitaani kwamba kubadilisha umiliki ni jambo ambalo linachukua gharama kubwa. Ndio maana ZRB leo iko katika hizi media kwa lengo la kuweza kumjuvya mmiliki wa vyombo vya moto kwamba kumiliki hizi vyombo vya moto ni hakuna gharama yoyote. Lakini vile vile tumejaribu kuitatua hiyo changamoto. Nadhani meneja atanisaidia hapo kwa lengo la kuweza kuwahabarisha hawa wapenzi wasikilizaji wetu.
Asante kwamba ni kweli kuna hii mianya, na mianya wakati mwingine inasababishwa na kutokuwa na taaluma kama afisa elimu alivyosema, lakini pia tukumbuke kwamba wapo mawakala rasmi au mawakala wa forodha ambao wanatambulika na hizi ndizo kazi zao za kuanza kutoa vile vyombo vya moto kule bandarini, lakini pia wanawajibika na kusajili hivi vyombo vya moto. Kwa hiyo wapo wanaotambulika kisheria na ambao wanafuata hizi sheria, lakini tukumbuke pia wapo ambao hawatambuliki kisheria na ambao pia wanahitaji kuishi hapa mjini na kuendelea kufanya shughuli nyingine.
Ndio riski zinavyotafutwa.
Kwa hivyo hawa wasiotambulika kisheria ndio ambao wakati mwingine hujaribu kupindisha zile sheria na uhalisia.
Tunaweza tukatumia neno vishoka, vishoka vya wa ZRB, tunaweza tukatumia hilo neno ingawa sio msamiati rasmi
Tunaweza tukatumia hilo neno kwa sababu nadhani tukizungumzia vishoka ni wale watu ambao wanajaribu kupindisha zile taratibu kwa maslahi yao.
wa umeme na nini na nini.
Kwa hivyo hata hawa tunao, na kwa kulitambua hili, cha kwanza sisi tunachokuwa tunasisitiza ndani ya ofisi, tunaowatambua na ambao wanapaswa kuwasilisha hizi nyaraka ni wale maafisa rasmi wa hizi kampuni ambazo zinahusika na masuala haya ya kupasisha ama ya uwakala.
Okay.
Pamoja na hayo ni kutoa taaluma kwa wale mawakala wenyewe, iwapo kwamba wataendelea kuto kusimama katika hili, kuambia kwamba kazi yenu inachafuliwa na msiposimamia wenyewe taaluma ya kazi yenu, nyote mtaonekana kwamba lenu ni moja. Kwa hivyo cha kwanza ni kusimamia taaluma yenu litakalowafanya msimamie sheria. Kwa wao hawa mawakala kusimamia taaluma na sheria, ina maana kwamba itasaidia kuziba mianya, kwa sababu wao wenyewe watakuwa ni askari. Wasipokuwa makini, na maana zile kazi zitatoka mikononi kwao, wao sio wanafuata sheria.
Wanafuata sheria bwana.
Inawezekana wakaonekana wanachelewa, ukimpa huyu kidogo anachelewa, lakini yule kishoka yeye akawa akapindisha.
Anatia cha kwake tu pale. Makame, maneno yako matamu sana, maneno yako matamu, lakini utekelezaji wake unabidi tumfate mtu barabarani.
Sawa sawa,
Biraya, wewe ni afisa
elimu.
elimu kwa mlipa kodi. Kwa mtu ambaye anamiliki vyombo, kuna kiwango cha mtu kumiliki either bodaboda au Vespa ama kiasi kile kwamba mna limitation kwamba unatakiwa mwisho hapa, au mnawaambiaje ambao wana
Hakuna limitation maalumu. Wote wanalipia 25,000 kwa vyombo vya maringi mawili.
Sogea karibu la sikupate uzuri.
Hakuna kiwango maalumu. Wamiliki wote wa vyombo vya maringi mawili wanalipia shilingi 25,000 kwa upande wa ZRB na 1% kule kwa mrajisi.
Ndio.
The same kwa wamiliki wa magari. Wote wanalipia shilingi 50,000 iwapo wanataka kubadilisha umiliki. Kwa hiyo hakuna labda huyu alipie 50,000 mwingine alipie 60,000, hapana hicho kitu.
Lakini pamoja na hilo ni kwamba nadhani ni kama sera ya kama watoto vile, mpaka sasa tunao hizi mpango wa uzazi salama, lakini bado hujakatazwa kuwa mpaka na watoto wangapi.
Watu wanafyatua tu. Unatakiwa tu unafyatua na nini?
Kwa hivyo na hata huku kwenye umiliki wa hivi vyombo vya moto ni wewe tu na uwezo wako.
Ni wewe tu uwezo wako. Makame una mambo wewe bwana. Raya.
Naam, naam.
Mimi na chombo changu. Mimi nina chombo changu. Bahati mbaya au nzuri, mdogo wangu akatumia kile chombo kakimisuse, kapata ajali, kafanya uhalifu, majambazi na nini. Hapa mwenye umiliki wangu unakuwa niko mashakani vipi? Kwa sababu Sio mimi niloendesha na sijafanyia mimi tukio, ila tu chombo changu kilitumika. Mnawaambiaje hawa ama elimu ikoje kwa mtu kugawa hivi vyombo kwa watu ambao hawajafanyiwa legislation ama hawatambiliki katika umiliki wao?
Tunachoambia kwamba ili dereva uwe qualified basi lazima uwe na kile cheti cha umahiri kutoka idara ya usafirishaji.
Ndio.
Usimpe mtu ambaye hana umahiri katika uendeshaji wa chombo. Athari zake ni kubwa. Inaweza ikatokezea ajali kama hiyo kubwa, ukiachia kuharibika kwa kile chombo, lakini hata yeye mwenyewe anaweza akafungwa kwa vile ameendesha kile chombo bila ya leseni. Kwa hiyo tujitahidi kuwapa vyombo vyetu madereva mahiri ambao wana vyeti ambavyo vimethibitishwa kutoka idara ya usafirishaji na leseni.
Unataka kutia neno hapo Makame?
Kabisa.
Ah, tia neno hapo.
Kumpa mtu aendeshe gari ambaye si umiliki wake, hili si tatizo sana, kwa sababu tulio wengi hatuwezi kumiliki magari, lakini tunaweza kuendesha magari na leseni zetu za udereva tunazo, na ndio hao ambao tunapewa madaladala, magari hizi za ofisi, ili tuna sisi tuweze kujipatia riziki.
Hatuwezi kumiliki magari.
Kwa hivyo si tatizo kuendeshwa gari na ambaye si mmiliki halali, lakini ni tatizo kuendeshwa gari na dereva ambaye hana leseni halali kwa mujibu wa ile gari ambayo atakuwa anaiendesha.
Nikibaki kwako Mwana Makame, elimu hii ya umiliki wa vyombo bila shaka ni jambo ambalo jema, kila mtu anatambua na anajua.
Sasa
Elimu ikoje kwa watu wa kule nyumbani kwetu Chokocho, Mtambwe, ushasikia bwana, maziwa ya ng'ombe kule, ambao kiukweli kujua umiliki wake yeye anakiona tu chombo, na wengine wana vyombo ambavyo ni vya miaka ya nyuma kule 250 zile za zamani kabisa, umiliki wake hata walionunua wamefariki.
Ndio.
Mnawafikiaje watu wa kwa maeneo yale ya vijijini? Kwa sababu elimu ya mlipa kodi ni na Watanzania wote tunataka tuijue. Je, awareness elimu yetu ikoje?
Cha mwanzo hatuna mashaka na Zenji FM kwamba inafika mbali.
Inafika mbali.
Kwa hivyo tunavyozungumza hivi hatuna hofu kwamba hizi taarifa zinawafikia, lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba hii ni kampeni na ni kampeni ya nchi nzima, visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba, Fundo, Chokocho, Matemwe, Nungu, kote huko hii taaluma tumedhamiria kuifikisha.
Na ndio kituo bora kabisa cha matangazo.
Lakini kwa kusaidiana na idara ya usafiri na leseni, kuna jambo sasa hivi linafanyika ambalo linarahisisha kubadilisha ule umiliki wa chombo cha moto. Hata unaweza ukanunua leo ukafika ndani ya miezi 9 bado jina liko vile vile, lakini hutamaliza mwaka wewe ukawa jina umebadilisha. Kwa nini? Kwa sababu kwa sasa huwezi kupasisha chombo cha moto kama huna kadi inayoonyesha jina la umiliki lililosajiliwa litakaloambatana na kitambulisho cha Mzanzibari cha jina ambalo lipo kwenye vitamthibitisha kwamba huyu
La umiliki ambao vitamthibitisha huyu ndo mmiliki
Mmiliki
ndiye mmiliki.
hala ya
halali.
Sasa iwapo uliuziwa mwenyewe kesha kufa, mwenyewe kesha yupo jela kafungwa, ama kasafiri, hivi vitu hutavipata. Kwa hivyo kwa kitendo hiki inarahisisha sasa mtu baada ya kununua gari ajiwahi katika kubadilisha ule umiliki ili kujiweka kwenye sehemu salama.
Ili kujiweka kwenye sehemu salama. Msikilizaji, wewe pia unao nafasi ya kushiriki hapa, tupigie simu kupitia 0715968968. Leo tumepata ugeni kutoka mamlaka ya bodi ya mapato hapa Zanzibar ZRB, ambaye leo yupo Makame Hamisi Mohamed. Yeye ni meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi, lakini pia ameambatana na Biraya Suleiman Abdallah, yeye ni afisa elimu kwa walipa kodi. Tunazungumza masuala ya umiliki wa vyombo. Je, unajua iko chombo ambacho unakimiliki hivi sasa, unatakiwa kiutaratibu uwe na nyaraka muhimu ili kukutambulisha wewe kuweza kuwa mmiliki halali wa iko chombo. Unayo nafasi sasa, nini ambacho unataka kujua? Tunao watu wa ZRB hapa tunazungumza. Biraya, elimu tumeshazungumza, lakini kama ulivyosema kwamba watu katika masuala ya umiliki kuhama ama transfer ile kutoka kwa mmiliki A kwenda kwa mmiliki B, taratibu zinafanyika ndani ya, umesema muda mchache, siku moja tu mtu anafanya.
Naam, naam. Ndio. Siku moja unamaliza kila kitu.
Zamani kulikuwa kuna tabia kwamba ni lazima upate cheti sijui nini, ile ule ukiritimba ule ZRB sasa hivi mnao vipi labda
Hakuna ukiritimba wa aina yoyote.
kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa tuko vizuri tu. Unapofika unapatiwa fomu yako kubadilisha umiliki, unakwenda kwa mrajisi, unarudi, tunakuprintia kadi yako mpya inayosomeka kwa jina lako la mmiliki mpya, habari imeisha.
Lingine, Sisi tunaokaa labda tunaotokea ng'ambo ya pili ya nchi, nimenunua Vespa gari kutoka Tanzania bara, namba za usajili za TRA na nchi ni moja.
Ndio.
Umiliki wake unafanyaje kutoka umiliki wa kule na kuja kwenu nyinyi ZRB, kutoka TRA kuja ZRB? Ili utalijibu wewe Makame.
Naomba nilijibu.
Haya, karibu sana Makame.
Iwapo utakuwa umenunua chombo Tanzania bara, pikipiki, na sasa hivi kama tunavyoona kuna wimbi la pikipiki, watu wananunua kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar.
Ndio.
Utaisafirisha na utaingiza Zanzibar. Kwanza kuna kuisajili, kwa sababu mamlaka hizi za usalama na usafiri barabarani ni mbili tofauti kwa Tanzania bara na Zanzibar.
Ndio.
Kwa hivyo kama ilikuwa ina nambari za kule, ikiingia Zanzibar, cha kwanza tuisajili, si ndio? Imezaliwa, kazaliwa mtoto, tumpe jina, tumpe jina sasa ili atambulikane yeye ni nani.
Ingawa hajulikani kama mtoto, tumpe jina sasa.
Kwa hivyo ikiingia Zanzibar, cha kwanza itasajiliwa, na ili tuisajili inatakiwa kuambatana na kitu gani? Itatakiwa uwasilishe wewe kadi ya kile chombo, wanayo yale magamba yao marefu tofauti na ya kwetu, uwasilishe lile gamba, lakini pia utuwasilishie ile certificate ya forodha ambayo inakuwa hii imetolewa na TRA. Na hii kwa nini tunaihitaji? Kwa sababu wale wathibitishe kwamba ni kweli hii pikipiki ipo na imetoka kihalali, ilikuwa ikimilikiwa huku na sasa hivi inahamia Zanzibar. Baada ya kutupatia nyaraka hizo, hizi pikipiki ya magari zitasajiliwa. Lakini hapo kuna jambo naomba niongezee.
Karibu.
Kuna mtu anataka kubadilisha umiliki baada ya taaluma hii kuisikia, akajigundua kwamba akiangalia kadi yake sio jina lake, na akimfuata yule ambaye kamuuzia anamwambia hiyo sio jina langu, mimi nilivyouziwa nikapewa hivyo hivyo. Unaweza ukakuta gari moja yeye ni mmiliki pengine watatu, wanne au watano kabisa.
Gari moja hiyo imeuzwa sehemu tatu mpaka nne.
Wapo hao, inatokea kwa sababu alianzo hakubadilisha, aliyenunua hakubadilisha.
Inatokea hiyo. Hakubadilisha.
Zipo hizo mpaka mikono mitano. Sasa afanyeje? Hamjui yule ambaye alikuwa akimiliki zamani. Tunamuomba aje ofisini kwetu na namba ya hiyo gari, sisi tutaangalia kwenye mfumo wetu namba ambayo ilitumika, nambari ya simu ya yule aliyesajili mwanzo. Tutampa namba ya simu wawasiliane huko ili wakamilishe zile taratibu.
Sawa, tupate break kidogo au tutakutia neno hapo Bi Raya.
Na nataka kuongezea kidogo, na iwapo labda namba ya simu haitopatikana, la muhimu ni kwenda mahakamani. Tuseme labda mtu amefariki, amepata ajali, amefariki yule mmiliki wa mwanzo. Kwa hiyo unafika mahakamani kwa lengo la kuweza kupata hati ya kiapo. Badala ya kupata ile hati ya kiapo, unakuja ZRB tunakupatia ile fomu ya kumiliki, then unabadilisha umiliki.
Unakuwa umetambulika eh?
Umetambulika rasmi.
Sawa sawa, nimekwambia ninao ugeni humu ndani, watu kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, ambao leo tunazungumza umiliki wa vyombo, namna gani unaweza kukimiliki bila matatizo. Achana na habari za kwamba sijui umiliki unachukua gharama sijui na nini. Leo elimu tunaipata hapa kupitia Zenj FM, lakini pia tunaye Makame Hamisi Mohamed, yeye ni meneja uhusiano na huduma kwa mlipa kodi ama walipa kodi, lakini pia ameambatana na Bibi Raya Suleiman Abdallah, yeye ni afisa elimu kwa walipa kodi. Tunazungumza kuhusiana na umiliki wa vyombo, tumeona wametuambia ufafanuzi. Tukapate break kidogo, tukirudi hapa tutaendelea. Usiende mbali, hii ndio Nyota Njema na tunao watu kutoka ZRB. Usiondoke. Bwana, tunao watu kutoka ZRB. Tunaye Bwana Makame Hamisi Mohamed, yeye ni meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi kutoka ZRB, lakini pia Bi Raya Suleiman Abdallah, yeye ni afisa elimu kwa walipa kodi. Tunazungumza hapa masuala ya umiliki wa vyombo vya moto. Wakati tuko break ama tuko off mic, wajumbe waliokuwepo humu waliuliza kuhusiana na baadhi ya vyombo vya moto kuwa ni vya taasisi kutoka kuwa vya taasisi kwenda kwa wamiliki binafsi. Hili likoje, Makame au Raya? Wote wawili mnaweza mkalichangia hili.
Ndio.
Hapa kwa sababu ukiacha taasisi, lakini hata huko tunakonunua kwa mara ya kwanza mara nyingi inakuwa ni kampuni. Kwa hivyo kama unahitaji kubadilisha umiliki na ni chombo ambacho kilikuwa kinamilikiwa na kampuni ama taasisi, wakupe ile kadi, lakini pia wakupatie hati ya usajili inayotambulisha kwamba ile kampuni ni halali na imesajiliwa kisheria na inafanya kazi kisheria. Kwa hiyo pamoja na hayo, kujaza sasa ile fomu Watajaza, kuna ma directors pale kwenye ile kampuni ama ile taasisi, kuna wale viongozi watajaza kwa niaba kama wapo hai, na bila shaka tunatarajia watakuwa wapo hai wale ambao wanatambulika kisheria, kwa sababu kama kampuni inaposajiliwa unatakiwa uambatanishe at least vitambulisho vya wale two directors ama wakurugenzi wamiliki wawili.
Wamiliki wale.
Kwa hivyo watajaza kwa niaba ya kampuni, lakini kwenye maandishi pale kusaini, wao ndo wataauthorize kwamba inahama sasa kutoka kwa mmiliki taasisi yetu inakwenda kwa mtu fulani.
Na hii ni kwa vyombo vyote vya moto.
Vyombo vyote vya moto.
Raha, kwa atakutia neno hapo?
Nadhani amemaliza.
Amemaliza makamu. Haya, tuje sasa katika huu taratibu. Mimi natokea Tanzania bara, muda utakimbia lakini itabidi tukimbizane nao na muda. Mimi namiliki na nimenunua chombo bara, gari, pikipiki, vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini huku naambiwa kwamba siwezi kukiendesha kikiwa na usajili wa kule. Hili mnawaambiaje, elimu ikoje ili mtu asione athari ama tatizo umiliki katika sehemu moja ya muungano kuweza kuendesha gari akiwa na namba au usajili wa chombo kutoka sehemu moja ya muungano?
Tunapenda kuambia kwamba wafike ZRB kwa sababu hizi ni nchi mbili tofauti. Kwa hiyo umetoka katika mamlaka ya bara, sasa hivi umeingia Zanzibar. Kwa hiyo unapofika Zanzibar ili uenjoy ile service ya kuendesha chombo cha moto, basi lazima ufuate utaratibu wa Zanzibar. Lazima tubadilishe umiliki na gari isomeke kwa jina lako mtu binafsi.
Na pia kuna utaratibu wa kufuatwa hapa. Kwa utaratibu wa kuingiza vyombo vya moto ambavyo kama hivi vyombo vya moto vya kutembelea, sheria inawatambua wale wamiliki wa vyombo vya moto ambavyo watatoka navyo Zanzibar, watatoka navyo Tanzania bara kuja navyo Zanzibar, iwapo mtu yule anategemea kuwepo hapa ndani ya miezi mitatu, kwa maana ndani ya siku 90, alafu pengine kile chombo kitarudi Tanzania bara, na amekuja kwa kusudi ya labda akaja kikazi muda mfupi, akasema kwamba nakwenda Zanzibar, ni heri niende na gari yangu kwa mujibu wa pilika zangu niweze kuitumia gari yangu. Ndani ya miezi mitatu anaweza akaitumia ile gari na namba yake, lakini lazima awe amepata kibali kutoka mamlaka ya usafiri na leseni. Atakwenda kule, ataripoti, akipata kibali anaweza kuendelea nayo kuitumia ndani ya miezi mitatu. Lakini akizidi miezi mitatu, hiyo sasa sio ruhusa maalum, itapaswa kubadilishwa umiliki na kuwa na umiliki wa Zanzibar.
Mwisho, hii kampeni ni endelevu ama ni kampeni tu ambayo baada ya hapa inakuwa imekufa? Kwa sababu tunaelekea kumaliza mwaka. Nini kinakuja mwaka ujao ZRB katika hizi kampeni za umiliki wa vyombo na hata elimu kwa walipa kodi?
Matarajio ya kampeni hii ni kuona umma wa wamiliki vyombo vya moto ndani ya Zanzibar, wote wanaomiliki vyombo vya moto basi wanakuwa wanamiliki vyombo kihalali. Kwa hivyo kampeni hii itasita pale ambapo tutakuwa hatuna sasa hizi kesi za anayo gari lakini sio mmiliki halali. Kwa hivyo watu wote wakienda kwenye kumiliki na kujisajili kihalali katika kumiliki, hapo ndipo tutahama sasa katika kampeni hii na tuiache na tufanye kampeni nyingine Unguja na Pemba.
Zanzibar ni Unguja na Pemba. Vipi kuhusiana na Pemba?
Hii kazi inaendelea. Tumefanya vipindi kama hivi Pemba kabla hatujaja Unguja. Kwa hivyo niseme tu kwamba kampeni hii imeanzia Pemba kabisa.
Kama taarifa huna, ilianzia kisiwani Pemba.
Kampeni hii imeanzia Pemba. Tayari tumefanya vipindi katika redio zilizopo Pemba, tumefanya redio Istikama, tumefanya redio Jamii Micheweni, tumefanya redio, naam, redio za Pemba, wa taarifa zipo.
Kwa mmetembea tembea sana Pemba. Taarifa zenu, habari zenu watu wa Pemba wanazo.
Kwa hivyo hii ni endelevu tu kwa upande wa Unguja.
Haya, Biraya, una neno la kumalizia? Muda umekimbia kwelikweli.
Neno la kumalizia ni kwa wale ambao inawezekana mtu ana kadi ya umiliki lakini imepotea ile kadi. Kwa hiyo una nafasi ya kufika ZRB, unalipia shilingi 20,000 na tunakuprintia kadi nyingine mpya. Lakini kuna wale ambao plate namba zao zimepotea kwa bahati mbaya, kwa hiyo unafika ZRB unalipia shilingi 15,000, tunakupatia fomu unajaza, tunakutafutia plate number mpya.
Kutokana na muda, mimi nasema tuingie mihadi, mimi na nyinyi, Mungu akitujalia tufanye season 2 ya Elimu kwa mlipa kodi, lakini pia umiliki wa vyombo, kwa sababu kuna vitu kama hivyo, watu waliopoteza leseni,
Hakuna tatizo.
Ndio.
waliopoteza plate number, kuna ajali zilizotokea, utaratibu ukoje? Kutokana na muda ni mdogo, mnaniambiaje wanajopo, tunaweza kukutana tena?
Tunaweza kukutana,
Bila shaka tutarudi tena.
Tutaweza kukutana tena eh?
Hiyo ni ahadi, tutarudi tena.
tutawajulisha wananchi ni lini tutakuwepo hapa ili wajiandae na wao.
Kwa sababu nao pia watakuwa na maswali na wataka kujua vitu vingi.
Sawa sawa. Sawa.
Mimi niwashukuru sana kwa kuja leo, na bila shaka tunakwenda katika weekend yenye Christmas. Mnaambia nini kuhusiana na Christmas na mwaka mpya walipa kodi wote Tanzania ambao sasa hivi wanakusikiliza Makame na Raya?
Hizi siku za sikukuu bila shaka huambatana na safari kutoka familia moja kwenda kutembelea familia nyingine, ama kutoka nyumbani kwenda maeneo ambayo tunahisi tunaweza tukapata kujiliwaza kidogo. Tunasisitiza kwanza madereva wote wawe wana leseni halali wanapotembea huko barabarani, na vyombo vyao viwe vimepasi, vinapaswa kutembea.
Kabisa.
Pamoja na hayo, tutumie vizuri barabara kwa sababu ni sikukuu, watumiaji ni wengi na kila mmoja na uendeshaji wake. Kwa hivyo tuwe makini muda wote tunapokuwa barabarani, bila kusahau nyaraka ambazo tunapaswa kuwa nazo wakati tukiwa kwenye vyombo vyetu vya usafiri.
Asante sana Biraya.
Kwa niaba ya Bodi ya Mapato Zanzibar tunawatakia wananchi wote heri na nafaka ya mwaka mpya 2022, lakini tuwakumbushe tu wafanya biashara, hii ni high season, kuna manunuzi mingi tu, wakumbuke kutoa risiti za kielektroniki, ambapo mfumo wetu mpya ni unaitwa VFMS.
Umeona sasa hapo
Mnunuzi unaponunua bidhaa au huduma yoyote udai risiti ya kielektroniki, na mfanya biashara unapouza utoe risiti ya kielektroniki, mfumo ambao tayari ZRB tumeshauzindua na wafanya biashara wanaendelea kutumia.
Umenikumbusha kitu. Kuna season 3 itakuja kuhusiana na au unasemaje Biraya?
Hakuna tatizo.
Bila shaka
Kwamba tunakutana tena kwa ajili ya hii risiti.
risiti ndio za kielektroniki
Nimeona jana kuna tangazo lilitoka kwamba watu wahame katika zile risiti za vitabu za manual za kuandika zile, sasa tuelekee katika vitabu kwenda kwenye zile electronics, ndio bwana.
za manual, zile za zamani. Ndio, ndio,
Kwa hiyo tuna season 2 na season 3 ya ZRB hapa Zenj FM.
Sawa sawa. Hakuna tatizo.
Tunatia miadi na nyinyi kwamba hakuna tatizo eh?
Hakuna tatizo.
hakuna tatizo
Cha muhimu ni kufikisha
Asa.
kabisa.
taaluma. Hakuna tatizo.
Haya, msikilizaji ni Makame Hamisi Mohamed, mimi ni meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi, lakini pia Biraya Suleiman. Tumezungumza, lakini tuna miadi ya kukutana tena panapo uhai na majaliwa mwaka unaokuja. Leo tumekuwa tukizungumza kuhusiana na umiliki wa vyombo vya habari kwa vyombo vya moto kumradhi, katika umiliki wake na namna gani, lakini tumegundua kuna maswali mengi sana ambayo wewe na mwingine ambaye anataka kujiuliza kuhusiana na umiliki wa vyombo vya moto. Niwashukuru sana wageni wangu kwa kuja.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya, hatuondoke na kitu kingine, ni kile kile tu cha kwake Sultan King, si ndio bwana? Bila shaka mzee wangu huyu bwana, hii kitu imekuwa tamu sana, watu wanasema irudiwe, irudiwe. Basi sawa, tarudi hapa kwa ajili ya dondoo za kimichezo, usiende mbali. Hii ndio Nyota Njema ya Zenj FM. Mimi naitwa Jumanne Magazi, mwenzangu ni Fatma Ali Muhammad, ambaye tutarudi hapa baada ya muda mfupi.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar. Lipa kodi, tulipe kodi, lipa kodi kwa maendeleo Zanzibar. Yeah.
Mbabe wa mdomo.
Naam.
ZRB inaendelea kuwakaribu
Bwana umeambiwa.
Tushafanya interview hapa.
wananchi.
Education Plus Academy inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka mpya wa masomo 2022 kwa wanafunzi wa baby class, maandalizi, msingi pamoja na kidato cha kwanza.
Education Plus Academy ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali, inasomesha kwa lugha ya Kiingereza na yenye walimu wa kutosha na wenye sifa na umahiri katika ufundishaji.
Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na utumiaji wa laboratory na matumizi ya library. Shule inafundisha kompyuta na madrasa bure kwa wanafunzi watakaojiunga na shule hiyo. Shule ni ya kutwa na ina usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, chakula muda wote wakati wote wa masomo. Shule ipo katika mazingira mazuri na viwanja vya michezo. Shule ipo Chuini Ziwani, wilaya Magharibi A. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na siku za Jumamosi na Jumapili ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 9 za jioni. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao Chuini Ziwani au wasiliana nao kwa simu namba 0773 848200 au 0773670757. Shime, mnakaribishwa. Wahi sasa, nafasi ni chache. Education Plus Academy, a journey toward excellence. Asanteni. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.